Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh kitabuni, rudi rudi kwa Mola Manani, rudi rudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi salaka biahbabihi sawaa as-sabil wa waffaqahum limardatihi fanalu aljazair aljazil. Wassalatu wassalamu ala alwasati aludhma lana fi kulli ni'matin سيدنا محمد الذي أرسل الله لجميع العالمين رحمة وعلى آله الظاهرين وأصحابه وجميع التابعين. أما بعد، Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama mnavyojua tulipata matatizo makubwa sana katika chaneli yetu hii, kwamba chaneli yetu ilichukuliwa. Kuna mtu alifanya ghushi akaichukua chaneli, alafu akaanza kutupia video zake za uganga kama mlivyoziona. Anasema yeye yuko Nairobi, sijui anaitwa Sheikh Yusufu, sijui Sheikh Messi, simuelewi. Akajaribu kutuma video, lakini walilahi alhamdu kwamba tumefanya utaratibu kuhangaika hapa na hapa, tumeirudisha channel katika uwezo wake. Lakini wallahi alazim tuna masikitiko makubwa kwa sababu hasara kubwa iliyopatikana katika jambo hili, na sisi kama tunavyojua tunafanya mambo kama haya, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatupati chochote, tunajitolea kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nut'imukum liwajhillah, sisi tunayafanya haya kwa sababu ya Allah, hatuna mfadhili sisi, hatuna mtu ambaye atatupa pesa kwamba likitokea tatizo chukueni milioni 1 ya milioni 2 tafuteni fundi arekebishe. Hatuna, tunategemea kuombaomba baadhi ya wahisani, baadhi ya waumini waliokuwa wenye moyo wa kutoa, wa bwana fulani, tumepata tatizo, tugaie 200,000, tugaie 400,000, tugaie laki ngapi. Jana mimi tangu juzi ninapiga masimu, imekuwa kama ombaomba kuwaomba watu watusaidie ili mradi turudishe channel. Na walilahi alhamdu kwamba tumerudisha chaneli yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado deni lipo, tunadaiwa deni kubwa, sitaki nilitaje hapa. Kwa ningeomba kwa kila ambaye ameguswa na jambo hili, basi insha Allah biidhnillahi tabaraka taala kulimaliza deni hili, mwenye 200, mwenye 300, mwenye 400 ambaye anafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, anataka haya ninayozungumza iwe faida kwake, anataka hii channel iweze kukaa katika mstawa wake wa vizuri, basi inshallah tunaomba sadaka zenu. Mtu mwenye chochote inshallah aweze kututumia katika namba yetu ya WhatsApp, katika namba yetu ya inayopita hapo katika njia, namba yetu hiyo ya WhatsApp na namba yetu ya M-Pesa inapita hapo, tutumie mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 500, mwenye 100 ngapi, mwenye dola 100, mwenye dola 200, ili mradi tuweze kulipa hili deni ambalo limebakia. Ni kubwa, sitaki nilitaje, lakini ni kubwa kwa ajili ya kurudisha, na maana katufanyia kitu kikubwa, lakini sisi tunasema tunamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo wa yote, ndo mwenye kuweza, ndo mwenye kuleta duniani furaha, ndo mwenye kuleta kilio. Kwa hiyo yeye ndo mwenye kupanga mambo yake, tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumerudi hewani ili mradi kwamba tunaomba michango yenu insha Allah ianze leo, hata baada ya wiki moja tuweze kulilipa hili deni ambalo lipo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika mada, tumerudi katika mada, tunakwenda katika mada leo, tunaelezea dalili au anasema kwamba sikiliza na ujue. Sikiliza na ujue majini walivyoweza kuyaharibu maisha yako. Sikiliza vizuri uangalie majini walivyoweza kuharibu maisha yako. Kama tunavyosema, jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini na binadamu isipokuwa aniabudu. Kwa hiyo baada ya kuumbwa jini wakaishi katika dunia, story ni refu, sina haja kuelezea story ya majini, lakini wakamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Baada ya kuangamiza akapatikana jini mdogo Ibilisi, baadaye akakaa na malaika, baada ya kukaa na malaika akaumbwa Adam, akaleta hasadi, akamtoa Adam katika pepo. Kwa hiyo ina maana uadui wa Ibilisi ulianza zamani, na ameweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atamfata mwanadamu Nyuma yake, kushoto yake, mbele yake, kokote kule atakapokuwa anaishi katika maisha. Kwa hiyo wewe usijione kama uko Amerika, labda uko Qatar, uko Omani, uko Dubai, uko Saudia, uko Yemen, uko Tanzania, uko mikoani, kwamba eti jini hawezi kukufikia. Jini ana uwezo huo kwa sababu ni kiumbe ambacho hatukioni, lakini innahum la yarawna walakinnahum yarawna, kwamba sisi hatuwaoni lakini wao wanatuona sisi. Kwa hiyo haya maisha ambayo umepitia wewe ambaye umepatwa na majini ni maisha mabaya sana. Unastahiki kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua, ufanyiwe visomo, watolewe majini, hata majini wa mbali wanatolewa, ufanyiwe visomo ili mradi hawa majini wanakuzuia. Maana riksi anazibana mbele, riksi anazibana nyuma, riksi anazibana kati, riksi anazibana pembeni. Na ukijiangalia katika mwili wako unaumwa sana magonjwa ya ajabu ajabu. Leo umeumwa na kichwa, kesho umeumwa na mguu, kesho kutwa umeumwa na tumbo, tumbo lina nguruma, unaota ndoto mbaya. Kwa hiyo tuangalie, sikiliza vizuri haya ambayo yamekusibu katika maisha yako, na baada ya kuyasikiliza haya, niambie Sheikh Damba, mimi ni mmoja katika wasulubiwa wa majini. Yani jini langu hili limekuwa mtihani, unaweza kulitoa shekhe? Basi mimi nitakupa mambo na nitakupa vitu ambavyo tunaweza kufanya ili mradi kwamba jini lile liweze kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo ndio mada yangu, nataka nitambae katika namna hiyo ili mradi tuweze kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo tunapatiwa. Hawa mashetani wanatuletea dhilla katika maisha. Astududu ala taati llahi ta'ala, tunajua mashetani jambo lao kwamba hawataki wanasema hawataki umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio jambo lao la kwanza. Wa dhikru lillahi wasiyam, usifunge. Mtu anaweza akaingiwa na jini akapata maradhi, ugonjwa, akakaa ikaingia Ramadhani akawa hawezi kufunga. Maanake unapoingiwa na jini kila wakati utakuwa hawezi kufunga, unakuwa na maradhi ya kijini, labda unapandisha, hujielewi, kufunga itakuwa mtihani. Kwa hiyo wada'watu ila Allah, kwamba wanafanya haya ili mradi kuleta mitihani katika maisha ya wanadamu. Asududu an baiti wa zawajihi wa auladihi, kuleta mashaka katika ndoa yako. Baiti imekusudiwa hapa ni nyumba, na nyumba inakamilika baada ya kuwa na mke, watoto, sawa, wa auladihi, mke wako na mume. Ameleta madhila katika ndoa yako, majini wameleta mitihani katika maisha yako, majini wameleta matatizo katika maisha yako, ili mradi kwamba wewe unaishi kwa tabu kabisa. Fala yuridu an yara ahadu, hataki shetani kuona hata mtu mmoja. Wala yarba fi talibi talibi Ahmad, kwamba hawezi kuona au hapendi shetani kuona maisha yako yanakuwa sawasawa, maisha yako yananyoka, umefanikiwa, maisha yako kwamba unafanikiwa, na hasa pengine yakitumwa ndo kabisa hataki kuona maisha yako umefanikiwa. Wa yuhibbu al-izzata wa yafthilu al-wa'du wal-hulwa, na anapenda shetani kujitukuza, kukufanya wewe mdogo, kwamba ukawa huna thamani tena. Kuna watu wameingiliwa na mashetani, thamani zao zimeshuka kwa mabosi wao, thamani zao zimeshuka kwa familia, hata mtaani anaonekana yule mtu wa majini tu yule mgonjwa yule, anaitwa mgonjwa yule, mgonjwa anapandisha pandisha majini, akisikia Qur'ani anapiga makelele yule mgonjwa. Yani ile hadhi yako ya maisha imetoka. Umekwenda kufanya kazi labda Qatar, Omani, Dubai huko, umeenda katika nyumba ulioingia kufanya kazi, unapandisha majini mpaka wale wenyewe wenyeji wanakukimbia. Kumbe kuna mtu au kuna yule jini amekuwa kichwani mwako, ameleta madhila ili mradi wewe urejeshwe, kwamba uonekane wewe hufai, mgonjwa. Ni moja katika madhila ili akushushe katika hali ambayo anakusudia yeye huyu binadamu. Wasududi an talibil ilmi, na kuna mashetani ambao kazi yao wao talibil ilmi, wale wanafunzi ambao wanaosoma vyuoni, wanaosoma form 4, form 5, form 6, ambao wanatafuta kwa college maalum, basi anaweza mwanafunzi akaingiwa na jini, halafu sududu anil ilmi, elimu yake ikawa hasomi vizuri, shule anaumwa, hafla ukapigiwa simu shule amedondoka, hafla ukapigiwa simu njoni mumchukue, tumempeleka hospitali huyu mwanafunzi, lakini bado maradhi yake yapo, anapiga makelele skuli, anapiga wanafunzi wenziwe, kadondoka shule. Na maana sududi an wajhi, kwamba talibul ilmi, kwamba tayari ile elimu ameweza kuiharibu jini, yupo ndani ya mwili. Sawaan kana ilman shar'an najiban au ilman min ulumi dunya qatibi. Haimaanishi kwamba labda ikiwa anasoma elimu ya akhera tu chuoni, hata ilmu dunia, hata hii elimu ya dunia katibi, kama kusomea utabibu wa ghairi dhalika na kusomea vitu vingine. Yani mtu labda yuko IFM, labda yuko University of Dar es Salaam, labda yupo chochote kile anasoma, lakini kule kusoma kwako haimaanishi kwamba Labda anasoma masomo ya dini tu au masomo fulani. Masomo yote aliyokuwa anasoma, jini akimkusudia kumharibia maisha, anaweza kuingia katika maisha yake akasababisha madhara, ile elimu yake asiweze kuipata vizuri. Akitaka siku ya mtihani ana upgrade zile, anapata grade ndogo za chini, sawa. Akiingia kwenye mtihani anakuwa uelewa wake mdogo, sawa. Chuo hichi anafukuzwa, anakwenda chuo hichi, yani mashaka, yani amesoma kwa shida kwa sababu ya uadui wa kishetani na uchawi ambao ametupiwa katika maisha yake. Kwa hiyo wa ulumi dini katabibi wa ghairi dhalika, elimu za dini au elimu za kawaida, kusoma elimu hizi za duniani, kama kasomea labda udaktari, amesoma kwa shida, kasomea uhasibu, amesoma kwa shida, kwa sababu ya uadui ambao wa majini anaopata. Walindisa wa ghairi dhalika, au kana taliban min mudaris au maadi au jamia, anaweza kuwa mwanafunzi wa form 6, form 5 au maadi au chuo au jamia au chuo, wa sawaan kamila saghiran au kabira, haimaanishi anasomea vitu vikubwa au vitu vidogo. Rajulan au imraat, haimaanishi mwanamke wala mwanamme. Yani shetani anapokuingia haimaanishi, hatizami elimu yako, hatizami wewe nani, hatizami wewe kwamba una hadhi gani. Yeye anachoamua tu kama kaamua akuingia, atakuingia moja kwa moja, na kama kaamua tu yeye akuletee udhili, kukudhalilisha, anaingia moja kwa moja katika mwili wako. Wewe unaanza kuona mabadiliko tu, ujue kwamba kuna kiumbe tayari kimeshaingia katika maisha yako. Ashududhu dhahabi, lakini kuna dalili nyingine, faqasiri ma tarau rashdata dhahabi dhaifu lfahmi. Na ndio maana tunaona watu wanaoingiwa na majini, kwa mfano wanafunzi wanakuwa wana dhaifu lfahmi, ufahamu wao unakuwa mdogo. Yani mwanafunzi usipomfanyia dua au kamtoa majini, kama baba we, labda wazazi nawaambia, yani nyinyi wazazi, mwanafunzi ufahamu wake unaweza kupotea anapokuwa na matatizo ya majini, ufahamu unapotea. Mutaakhara alistighbabi, na mwanafunzi anaweza kuchelewa, yani uchelewaji wa kufikiri, yani ubongo anauingia jini, uchelewaji wa kufikiri unakuwa mkubwa, hata katika mtihani anaweza karibu. Wayarabu fi i'da'i alqalam, na mara nyingi shetani huwa anatumia sana ulimi, yani kuna majini athammun, majini mabubu wanajifanya hawasemi, lakini yargha alqalam. Lakini kuna mashetani wengi wao, asilimia karibu 70 ya majini wanaweza kuzungumza. Yani jini anazungumza kabisa kwamba mimi nimetumwa hapa kwa sababu nilete madhara haya, mimi nimetumwa hapa labda sijui nimpige, mimi nimetumwa hapa huyu nimtoe kafara, mimi nimetumwa hapa asisome, mimi nimetumwa hapa asiolewe, mimi nimetumwa hapa ili mradi huyu nimpe damu, munipigie ngoma. Ina maana yara alqalam, wanatumia sana maneno wa yakhruju min mawadhi ila akhar duna taqaddama lilqalam. Na yale maneno yake hebu yachunguze anapoyazungumza yule jini anapopanda kichwani mwako, wale watu yale maneno anayowaambia huwa anajiamini sana kwa vitisho na kuwatisha wale waliokuwa pale kwamba mimi ndo jini, kwa hiyo nimemwingia huyu, amna cha kunifanya nyie. Wanasema hayo ni moja katika mateso ambayo watu wanakutana nayo. Wantisali al-afkari, mtu mwenye mashetani anakuwa anafikiri sana katika maisha yake, amepoteza vitu vingi katika uhai wake, amepoteza ndoa, amepoteza kazi, amepoteza mwili wake kuwa salama, maana ameingiwa na maradhi. Kwa hiyo walil afkari, anakuwa ni mtu wa fikra. Mara nyingi mtu mwenye mashetani unamkuta kajiinamia tu peke yake. Wewe vipi leo umeamkaje? Ah, we acha tu, yani nimeamka hivyo hivyo tu. Yani wal afkari, anakuwa ni mtu wa fikra. Wa huwa maadha sari'ul nisyani, lakini vile vile anakuwa ni mtu wa kusahau. An-nisyan ni mtu wa kusahau sahau, yani jambo anaweza kuingia ofisini akapewa mafaili akaambiwa na bosi wake andika hivi na andika hivi, akaandika bila kutarajia, akajiuliza huu mwandiko nimeandika mimi, kaandika nani? Akaharibu mafaili. Akapewa jikoni, labda wale wenzetu ambao wako katika nchi mbalimbali, kapewa jiko apike, amepewa jiko apike, hajui hata kaambiwa apike nini. Amepika chakula, angalia hata mashetani, kile chakula alichokipika labda kakipika kwa ustadi mkubwa ili mabosi wake wale, lakini shetani anaweza kukiharibu kile chakula, halafu kikifika katika himaya ya bosi wake anakula chakula kinabadilika, hata rangi inabadilika, kinakuwa hakina ladha. Kumbe yule jini ambaye kamuingia yule mtu, siku anamzungukia maisha yake, anakiharibu hata kile chakula cha bosi wake, ili mradi kichache kiwe kibaya, wa ghairi nisyani, yani mambo ya kusahau. Unaweza kuambiwa jambo kama una mashetani, basi unakuwa ni mtu wa kusahau sahau, yani tafakuri yako inakuwa ni ndogo tena ndogo. Wa itharu alazmata walhuddu wa hubbu alwahdatu walintawabih, na kupenda kuishi katika maisha ya peke yako, yani mtu ambaye atakuwa anapenda sana kukaa peke yake, yani mtu anakaa chumbani masaa 4 peke yake.
Ukimkuta chumbani unamkuta mtu wa kuduaa tu, yani hana raha, yeye kakaa chini anaangalia TV, mpaka unamwambia wewe, mbona umekaa ndani muda mrefu, mbona hutoki nje, kuna wageni huku? Ah, mimi napenda tu nahisi nikae peke yangu, istiharu wahada, nikae peke yangu tu. Kumbe yule jini ndio anamsababisha kwamba yeye akae peke yake. Walbaidu ani nasi, na watu wengine walioingiwa na majini, walbaidu ani nasi, wanapenda kujitenga mbali, yani mtu anatamani asafiri, anatamani aikimbie familia yake, anatamani aondoke kwao, anatamani wala akitoka kwao asiage, yani asionekane yuko sehemu yoyote. Na hili limetokea sana katika karne hizi kwamba mtu anaweza akaondoka hafla tu wala hajulikani kaenda wapi. Mtoto unaishi naye ndani, hafla unamkuta mtoto yule kapotea, wala hujui kapotea wapi. Anakaa miaka miwili hamumuoni, halafu mnakuja kumuona, mnamtafuta vituo vyote vya polisi, mara huku mara huku mara huku. Kumbe yule shetani anibaidhu ani nasi, anakuwa anamuingia katika mwili, anamsababisha aya, toka sasa, ondoka, nikupeleke sehemu fulani. Anapelekwa msituni, labda anapelekwa makaburini, labda anapelekwa maeneo tofauti, hajielewi, anajikuta tu. Kuna bwana mmoja anasema, mimi nimetoka Temeke, ilikuwa nakwenda zangu Buza, hafla nakuja kujishtukia tu, yani kujishtukia tu, hafla yuko Kibiti, hafla tu kapanda gari, analipa pesa kwenye gari, gari ya Temeke Kibiti wapi, analipa tu wala hajui. Kaka kwenye sita analipa nauli, hafla yuko Kibiti, anazindukana, mi Kibiti nilifikaje? Kwa sababu kumbe yule jini amempeleka vile, ule uchawi aliyotupiwa umemsababisha yule jini hadi musiri, jini wa kichawi ampelekeshe katika hali ambayo ipo si hali ya kawaida, ni hali ambayo mbaya. Kwa hiyo imemletea hali ya kawaida, kwa hiyo amekuwa mbali kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo inatokea, walbaidhu ani nasi, kujitenga na wasu, walikhtilafi alaf'ali walaqwali, lakini vitendo vyako au kauli zako na vitendo vitakuwa unaviona tofauti. Yani mdomo wako unaweza kutamka kitu ambacho wewe mwenyewe hujatarajia kama kinaweza kutamka. Hapa lilawapata sana kina mama wale ambao wameingiwa na majini, kina mama, majini ya kiume au majini mahaba, anaweza kutoa lolote mdomoni kumwambia mumewe, baadaye anajiuliza nilimwambiaje? Kumbe yule jini anataka ile ndoa, yufarriquna baina almar'i wa zawji, aifarikishe ile ndoa. Kwa hiyo akaleta sababu atoe maneno machafu, yule mume akakasirika, au mwanamume vile vile kumchukia mumewe, yani anamchukia mumewe bila ya sababu, kwa sababu yule jini wa kike aliyemuingia mume anasababisha ile hali kutokea. Kwa hiyo wal ihtilafi al-af'ali, yani mambo yanabadilika kadri siku zinavyokuwa katika ile nyumba au katika maisha yake, vitendo vyake vinabadilika na maisha yake yanabadilika. Fatara af'ala ghaira muntamatin, vitendo vya mtu aliyeingiwa na jini vinakuwa ni vitendo tofauti katika hali ya uhalisi, hali aliyozaliwa nayo. Kuna wengine wanazaliwa na maradhi wanajulikana, kuna wengine wanazaliwa wazima, lakini baadaye wanapata mashetani, wanapata majini, wanarogwa, wanakuwa wanapata mitihani ya kiakili sawa na mitihani mingine, hiyo inafahamika. Wa in kanat muntadhar fa ghairi mutakammilan wa in kanat kamila, lakini kuna wengine wanaingiwa na wale majini. Kwa hiyo wale majini wakisha kuingia katika mwili wanaingia moja kwa moja kwamba tayari wametumwa. Hawa nawazungumzia wale arwaha alhabisa, wale majini wakorofi ambao wameingia katika maisha yako, wanasababisha vitu vya aina mbalimbali. Lakini kuna dalili ambazo nitakutajia ambazo hizi ukiwa nazo au zikijitokeza mwanzo, basi ujue wewe ni mwathirika wa majini, lazima unitafute katika namba yetu ya WhatsApp ili tukufanyie dua, au kama unaweza kuja ofisini kwetu, njoo Vikindu hapa tukufanyie dua. Kama uko mbali, basi tuweze kutuma tunasema al-isti'adha billah, tuweze kutuma ujumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko uliko, kama uko Canada, uko Qatar, uko Yemen, uko Australia, uko Lebanon, uko Omani, uko Dubai, uko United Arab Emirates, tumuombe Allah kutupia jina lako. Sawa, man qarra ajtama hauna jina lako, tukufanyie dua ili mradi Allah akuondoshe haya. Kuna dalili ambazo zikikutokea basi ujue kwamba wewe ni mwathirika wa maisha yako, basi hizi dalili zisikilize, alafu ujue jinsi gani nitakwambia unaweza ukajitibu kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya kwanza, kathratu dhahaqi wa kathratu albaqai, kucheka sana au kulia sana. Sawa, wa samtu tawilu wa huznu shadidi, yani kucheka sana na kulia sana na huzuni. Kwa mtu wa huzuni nimelizungumza hili sasa, bighairi sabab, bila ya sababu. Yani mtu anaweza akakaa hivi akawa anacheka ovyo, yani anacheka cheka, yani ukimwona mtoto wako anacheka cheka ovyo hivi, unamwona peke yake anacheka cheka au analia ovyo ovyo, yani ana huzuni. Yani ukimwona mtoto wako au wewe mwenyewe ukijiona unatamani kucheka cheka ovyo au kukua mnyonge Au kulia. Wakati mwingine mtu analia bila sababu, unamkuta mtu analia tu, unamuuliza wewe unalia nini? Hajui analia kwa sababu gani, yani bighairi sabab. Hiyo ndo dalili ya kwanza ambayo ukiiona basi ujue kwamba wewe umeathirika na mashetani. Lakini dalili ya pili, alhumuli walqasratu at-tawil, kwenda miayo. Nikizungumza kwenda miayo, unaweza mtu kuwa unakwenda miayo sana ile unaona, hii ndio tunaita miayo, humuli maalum, ambazo hizo unapiga kila wakati zinakujia. Fakasiru ma yastaqi min alhumuli, watu wengi zinawajia hii mialo inawajia. Wa kathiru ma talahittu alayhi kaslan amalahu, hata wanapoenda kazini. Yani mtu unapoenda kazini umekaa katika kiti unazungumza na watu labda, au unapokea simu labda wewe ni customer care, au unapika, wakati uko jikoni unakwenda miayo sana, yani unashangaa, kwani tumbo linaniuma, mbona nakwenda hivi miayo? Yani miayo inatokea katika hali isiyokuwa ya kawaida. Arubatan fil makathatu at-tawil biduni al-miyau wa dhuri al-haya. Unapotaka kwenda chooni hasa nyakati za usiku, unahisi kama kuna mtu nyuma anakufata, unahisi kuna mtu anakufata nyuma, na chooni usiku kwenda, basi unahofia labda wale kiwe choo, labda chumba na choo, na hicho chumba na choo, ukienda chooni unahisi kama kuna mtu labda, au kuna sauti za vitu vinakufata, yani bila kutarajia tarajia, unahisi dalili zile kama kuna mtu labda unaenda naye chooni. Ukifika chooni pale, ndio watu ambao tukiingia chooni tusome dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-hubusi wal haba'is. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na hubusi na habais, majini wanawake na jini mwanamke na jini mwanamume. Lakini unaweza kusoma dua hii ikawa kuna mtu unahisi anakufata nyuma. Hiyo ni dalili kubwa katika dalili ya jini. Zawali albasar kasira, macho yako kuweza kupata wekundu wa ajabu, yani macho albasar kasira, yani kuna ahmar, yani macho yako yanakuwa kama zafarani, yanakuwa kama ni macho makali. Kuna macho, kuna dalili tukiziona sisi wataalamu wa tiba wa mtu ambaye amesubiwa na jini, hata tukimsomea dua tukiangalia macho yake tunajua kwamba aini albasar, haya macho yake yana stage hii. Unavyoona wewe vipimo, mtaalamu labda daktari, ukipima mtu sukari, pressure, si unaona maradhi? Na sisi wataalamu wa tiba za majini tukikupima wewe tunajua la, huyu ni jini tayari katika mwili wake. Kwa hiyo macho yako kuna wekundu fulani, ule sitaki niutaje wekundu wa aina gani, ili mradi kwamba hii ni tiba maalum. Kuna macho fulani, wekundu fulani ukikuingia katika mwili wako, basi ujue tayari wewe ni mwathirika na majini. Lakini fakasiru ma yuharraka lilmamsusi bathratun yaminan wa shimala. Unaweza ukakaa hivi, kwa mfano umekaa kitako, labda uko dukani au uko ofisini katika kazi zako za kawaida, ukajiona unakwenda hivi. Unaona hivi, natoa dalili zote leo, unakwenda hivi yaminan wa shimala, umekaa hivi, mtu anakushtua hivi, vipi, mbona unakwenda hivi na hivi? Yaminan wa shimala, ila kwenda hivi na kwenda hivi bila sababu. Tuachie mtu akisoma Qur'ani, tutasema anayekwenda hivi. So wengine wakisoma Qur'ani wanakwenda hivi, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa, hii haimaanishi. Yani wewe husomi Qur'ani, wewe umekaa tu labda ofisini au nyumbani, unajiona tu unakwenda hivi, unajiona tu unakwenda hivi, wala hakuna kitu kilichosomwa hapo, hakuna hata bismillah, hakuna hata fatha. Unajiona wewe unakwenda hivi, umekamata uko jikoni unapika, unajiona wewe unakwenda unatetemeka mwili, mara mwili kama kuna kitu kinapanda, mara unaanza kutetemeka kama hivi. Basi yaminan wa shimala, hizi ni dalili katika dalili kwamba wewe ni muathirika wa mashetani. Wa fi arja al-makan alladhi yajlis fihi, yale maeneo ambayo wewe umekaa ndio unapata dalili hizo. Wal irtibaq alqalqu, na kuhisi meno kubana, yani meno yako ukilala usiku unahisi yanatafuna, yanabana kutafuna. Hii lilapata hata watoto wadogo usiku, utasikia anatafuna meno usiku huyo. Mtoto wako ukimwona anatafuna meno usiku, jue ni jini amemwingia. Wale majini tunaita maqarini alkhawais, majini wale wabaya. Kwa hiyo fala narau mustaqarran ala hali, kwa hiyo huwezi kuangalia ile hali ambayo umeiona kwa sababu kuna tatizo ambalo limeingia katika maisha yako. Wala mutiina albauli, lakini vile vile unaweza kukojoa mkojo, lakini mkojo ule ukawa si wa kawaida, bal qasidu taharraka wal intifaqa, mwili wako wote utakuwa una jasho la ajabu, hasa ukilala usiku. Yani wewe ukilala usiku unahisi dalili za ajabu kabisa, yani unaona we mwili kama una joto. Kuna wengine wana IC ndani, lakini anajiona joto kali limepanda katika mwili wake, yani joto la si la kawaida, joto ambalo kubwa sana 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 katika mwili wake.
Yani ni joto si la kawaida, ni kubwa tena kubwa sana katika mwili wake, linakuja taharaka wal intifaqa au jaal, kwamba linakuja katika mwili ule kama ni yani linamtia tafrani kabisa, hatamani hata kulala na mume, hatamani hata kukaa pale chumbani, anajihisi tafrani. Akiingia jikoni yeye mara anaona vitisho, anahisi watu wanamfuata, sauti anazisikia za ajabu katika lile duka lake. Fala tarau mustaqarran ala hali, hali ile inakuwa inamfata kila siku, sio kama labda ipumzike ikae, ile hali inatokea kila siku inamfata. Sawa, inamfata ile hali inamfata. Lakini asdaa almustathiru fil ahlam, hebu tuangalie kwa ufupi tu katika usingizi wake sasa. Kuna dalili nyingi. Arrasu fi ummi rasi kulla, kuumwa na kichwa sehemu zote, yani kichwa hichi kinakuwa kinauma sana upande wa kushoto kinauma hapa tu, au upande wa kulia kinauma, au kinauma katikati, kichwa kinagonga sana. Ru'yatul jinni sari'i, kuona katika ndoto majini. Mtu anaweza kulala usiku mwenye matatizo ya mashetani akaona majini, sawa, anaona majini wanamfata, wanamfukuza. Ahyanan taara ba'dhu almamsuqu biljinni alladhi sara'ahum, anaona mashetani usiku akalala, wanamfukuza, wanamkimbiza, yupo kwenye majabali, yupo katika maeneo mbalimbali anakimbia, sawa. Alhullu huwa shabala bishalal, kwamba anaona ile mtihani katika hivyo dalili. Kwa hiyo tunakwenda katika a'radhu naumi, dalili sasa za usingizi. Hizi dalili ziko nyingi za kuona katika mazingira ya kawaida: kuhisi kitu kinatembea katika mwili kinakwenda kwenye tumbo, kuhisi mwili wako kuna kitu kinatembea mgongoni, kuhisi kuna kitu kimekwama hapa, mikono inatetemeka, sawa, unabadilika rangi, sawa, hutaki kuswali, unapenda pombe sana, unapenda sana upane starehe, unapenda starehe za ajabu kabisa. Kwa hiyo hizo zote ni dalili ambazo kuharibikiwa na maisha. Yani unatafuta kazi, unakwenda kuomba kazi, wewe watu wako wanakwenda, wewe unarudishwa. Kila ukienda kuomba kazi wewe mikosi, kazi hii unafukuzwa, unakwenda kuomba kibarua chingine unafukuzwa, mshahara hauongezwi. Yani kuna mambo yanakupata yale si ya kawaida katika hali za kibinadamu. A'radhu naumi, kuna dalili sasa hizi utazipata kwa ufupi tu, nitazitoa katika njia ya usingizi. Yani mtu anapolala mtu vipi, kuna dalili gani ambayo mtu mwenye matatizo ya kishetani anaweza kuwa nazo? Dalili ya kwanza, ashuudu bi anna as-sariru almutaqayya alayhi yataharraka fi tamilu au yaqadu yasqutu minhu, kuhisi katika usingizi wake kwamba akifumba jicho tu ametoka pale kitandani kwake amekwenda katika maeneo ru'yatul ahlami, amepelekwa ndoto sasa za wanyama. Yani umelala tu usiku, hafla unafumba jicho unaanza kuona wanyama, ru'yatul ahlami, unaona wanyama mbalimbali, almufza'an, wale wanyama wenye kutisha, kwa mfano nyoka, kuona usingizini nyoka sana, kuona tembo sana usingizini, kuona mambwa weusi, mbwa wekundu, kuona paka, kuona sasa unafukuzwa na wadudu wale wakali, mfano chui, sawa, kuona wale wanyama vinyoka, yani wamekuzonga. Kwa hiyo almufazaa walqawabisi walmur'aba, wale wanyama wanaotisha wanaojulikana, simba, chui, nyoka, bundi, sawa, nge, unawaona ndani ya ndoto umekaa nao wanakufukuza. Kama yara nafsahu annahu yasqutu min maqani ghali, anaona labda amepelekwa maeneo tofauti. Kwa mfano anaishi Marekani, yuko labda Marekani, Marekani kubwa, labda Marekani kubwa sana, lakini mji aliokuwepo ni mji mwingine. Anatoka pale kwenda labda California, anatoka California anakwenda Texas, anatoka Texas anakwenda miji sijui, miji tofauti manake. Yani yeye ni mtu wa kutembea usiku katika miji tofauti. Na kama yuko hapa hapa Tanzania anajiona labda amekwenda kwao Kigoma, amekwenda Mtwara, amekwenda kwetu Zanzibar, amekwenda Pemba, amekwenda, yani anatembea usiku. Yasqutu min makani ghali, anatembea usiku katika maeneo ambayo hatarajii kuyaona katika maeneo hayo. Au yawi fi a'maqi albihari, au anaweza kuona yupo katika madimbwi ya bahari, yani yuko baharini, bahari inazama na yeye yupo, au yuko fukwe mwa baharini, fukweni mwa bahari kule yupo usiku, fukweni mwa bahari, labda kakaa na mwanamme fukwe za bahari, au kakaa na mwanamke. Lakini mara nyingi sana anaota yuko baharini. Mara nyingi kwa mwanamke ataota yuko baharini, wakati mwingine anaolewa hasa na mwanamme hasa yuko baharini mzuri wa Kiarabu. Kwa mwanamme anajiona sana amaqul bihari, yupo katika maeneo ya bahari, pembezoni mwa bahari, yupo maeneo hayo, anajiona hivyo. Au yajri waraahu asad, au anaweza kuona ndani ya ndoto yake nyuma kuna simba. Wale ndo wanyama wakali, unamwona simba, unamwona nyoka. Tatabau hayatahu, wale wanyama wanamfukuza. Au yajri Khalfun qalbul aswadi, au anaweza kuona mbwa katika ndoto yake, mbwa mweusi. Nimesema niwe kuzungumza mbwa mweusi kwamba ni matatizo ya kishetani. Mtu anapona dalili hizi ajue maisha yake yatakwenda kuharibika. Tangu dalili za mwanzo nimezieleza mpaka nafikia hapa. Mtu anapoona dalili hizi basi ajue maisha yake yameharibika, anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua na atolewe mashetani hayo kokote alipo. Kwa nimezungumza hili inshallah, nasisitiza tena kwamba tumepata tatizo la kiufundi, tunaomba michango yenu ili mradi turudishe deni tunalodaiwa. Haiwezekani fundi akufanyie kazi arudishe channel halafu simpe chochote, na ni pesa kubwa. Tulimuomba tukapata kiasi, baadhi ya watu wamesema wametuahidi, kuna wengine watatoa, wengine wamesema shekhe, tutafuta tutakupa, lakini bado tunahitaji michango yenu tumalize ile deni. Lakini vile vile haya tuliyoyaeleza, insha Allah umuombe Allah kwa matatizo yako ufanyiwe visomo na dua. Nifate katika namba yangu ya WhatsApp ili unieleze shekhe, dalili zote nazo na kuna nyingine hujazieleza nazo, tunafanyaje? Nitakwambia jinsi gani ya kufanya. Sheikh Salum Damba anapatikana Tanzania, insha Allah maeneo ya Vikindu. Njoo ofisini kwetu tukushughulikie, tukuombee dua. Na wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, namba yangu ya WhatsApp ipo, nipigie, nitumie message. Insha Allah nitajibu message, tutazungumza ukinipigia. Hata ukinipigia video call unione, kutokana na matapeli ambao tayari washaanza kutuandama kwenye channel yetu, nipigie video call ili unione biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.